Mpya wa 2020. Mwenyezi Mungu Rahimu azidi kukubariki na kukulinda, akupe neema, na hasa katika huu mwaka wa tano wa urais wako ambao kwa hakika katika sekta zote, iwe ya mambo ya nje, iwe kilimo, iwe miundombinu, iwe kila sekta, Mungu ametenda maajabu makubwa kupitia kwako. Na naamini kabisa mabalozi hawa wanakwenda kuanza mwaka katika shughuli zao wakijua huku nyumbani wametoka nyumbani kwenye neema, nyumbani kwenye mavuno, lakini neema na mavuno hayo yamekuja kwa juhudi kubwa ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeifanya. Na ingekuwa ni ibada, basi leo ningeimba Jubilate Deo, yani zaburi kuu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Zaburi ya 100. Na nasema hivyo kwa sababu ndani ya hawa uliowaapisha yuko kasisi. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kuwateua na kuwaapisha wafuatao kwenda katika vituo vifuatavyo. Meja Jenerali mstaafu Gaudens Salim Milanzi unamtuma kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Dr. Modestus Francis Kipilimba, Mheshimiwa Rais, imekupendeza aende kukuwakilisha katika Jamhuri ya Namibia, yaani kwenda kufungua ubalozi mpya katika Jamhuri ya Namibia. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua Mchungaji Profesa Emmanuel David Mwaluko Mbena kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Zimbabwe. Na Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua na kumtuma Dr. Benson Alfred Bana kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa uteuzi huo na kwa kuamini wafuatao. Kwenu mlioteuliwa kwenda katika nchi hizo, awamu ya tano katika uhusiano wa kimataifa imeweka umuhimu mkubwa sana katika uhusiano na nchi za bara la Afrika. Nanyi mnakwenda katika nchi tatu ambazo Mheshimiwa Rais mwaka jana alizitembelea na kuna mambo ambayo amekubaliana na marais wa nchi hizo mnazokwenda. Meja Jenerali Milanzi, katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya wakati wa ziara yake kule, pamoja na mengi mengine, ni kuhusu swala la ufundishwaji wa lugha ya Kiswahili ambao tayari Afrika ya Kusini wamekwisha tangaza na wanaanza. Naomba nitembee nuruni, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Fursa hiyo ilikuwa imetuteleza na ilikuwa imeangukia mahali ambapo kwa hadhara hii nisiseme, lakini kila mmoja anaifahamu. Isingekuwa juhudi binafsi za rais alipokutana na rais wa Afrika ya Kusini, bahati hiyo ilikuwa imetupita. Na niwe mkweli, fursa hiyo ilikuwa imetupita sio kwa sababu yoyote ile, ni uzembe wetu wenyewe. Uzembe wetu wenyewe. Kiswahili wengi sasa wanakimanya, na unakokwenda ndugu yangu, walimu wengi wa Kiswahili ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari wamekwisha tangaza. Naomba utakapofika kituoni, kazi ya kwanza tafuta miadi ukutane na waziri wa Basic Education wa South Africa ili jambo hilo tulikamilishe kabla ya mwezi wa pili, tujue maendeleo ni nini, na kama kuna lolote linalohitajika kutoka nyumbani tulifanye haraka sana, ili juhudi binafsi ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa Rais Cyril Ramaphosa kuhusu Kiswahili, tusifanye makosa mara ya pili kukosa fursa hiyo. Itakuwa ni muhali hilo likitokea. Lakini na mengine mengi ambayo tutapata nafasi ya kuongea, ya kufuatilia, yanayotokana na ziara ya Rais Afrika ya Kusini, lakini ziara ya Rais Cyril Ramaphosa hapa. Moja ni kuhusu ushirikiano wa shule ya msingi ya Chief Albert Luthuli Mazimbu na shule ya msingi yoyote kule Afrika ya Kusini. Naomba hilo pia Fuatilia na mengine tutaambiana ofisini. Kwa ndugu yangu Dr. Modestus Francis Kipilimba, tunaanzisha ubalozi mpya Namibia, ambao pia yalikuwa ni maamuzi halali ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Rais ana executive powers kuanzisha ubalozi Namibia ambao mpaka sasa ulikuwa unatuhudumiwa na Afrika ya Kusini. Tunaamini kabisa unakwenda kuanzisha kituo muhimu, na sisi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa wakati mwafaka tunayo mapendekezo ambayo tutamfikishia Mheshimiwa Rais, balozi aliyoko Namibia pia asimamie nchi gani. Nisiseme hivyo mpaka tutakapopata ridhaa, lakini ni nchi muhimu na wanakusubiri kwa hamu. Na kabla ya kuapishwa kwako, mimi na katibu mkuu pamoja na kaimu balozi wa Afrika ya Kusini tumekwisha chukua hatua za kuhakikisha nyumba ya wewe kuishi inapatikana na ofisi ya kuanzia inapatikana, ili baada ya kuapishwa tusicheleweshe kwenda kwako Namibia. Lakini ni nchi muhimu, na kwa huko Mheshimiwa Rais alipotembelea kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana katika uvuvi wa bahari kuu ambako wenzetu wamepiga hatua, katika mambo ya nyama, uchinjaji wa nyama ng'ombe ambako wamepiga hatua, mambo ya sisi kuwauzia nafaka. Mheshimiwa Balozi, naomba hilo tulifuatie. Profesa Mbena, unayekwenda Zimbabwe. Zimbabwe imekuwa ni nchi muhimu sana, na ziara ya Mheshimiwa Rais Zimbabwe ilikuwa ni ya faraja kubwa kwa wenzetu wa Zimbabwe, hasa ukichukulia kwamba wamewekewa vikwazo. Na tumekubaliana katika SADC kuhakikisha kwamba tunapiga kampeni vikwazo vya Zimbabwe viondoke. Pamoja na hali hiyo ya vikwazo, Zimbabwe ina fursa nyingi za sisi Tanzania kufanya nao biashara katika maeneo mbalimbali. Lisimamie hilo. Na kama nyote nilivyowaambia, nataka wala sio naomba, nataka ndani ya mwezi mmoja baada ya kuwa mmeripoti vituoni kwenu, mtuletee ripoti ni maeneo gani ya fursa ambazo tunaweza kuzitumia Zimbabwe, iwe ni samaki, iwe ni nini. Dr. Bana, unakwenda Nigeria, unamwakilisha rais katika nchi nyingine 16. Ni eneo kubwa sana la Afrika Magharibi ambalo nalo pia saa hizi tunahitaji kuliwekewa mkakati. Mheshimiwa Rais, ni kushukuru uliponituma kumwakilisha waziri wa fedha Abidjan. Tunayo mambo mengi ya kujifunza kwa wenzetu wa Ivory Coast, kwa mfano katika swala la korosho. Mheshimiwa Rais, wao kwa mwaka wanazalisha tani 750,000 za korosho. 750,000 za korosho. Sisi nadhani 250,000 za korosho. Na tulikisha anza mazungumzo na waziri wa kilimo wa Ivory Coast nilipokwenda, waziri wa mtangamano wa Ivory Coast nilipokwenda, tufuatilie jinsi ya kushirikiana nao katika suala la korosho, hasa kwenye kuongeza thamani ya zao la korosho na mikakati ya uuzaji wa zao wa korosho. Na kwa upande wa kahawa, wao wamefanya utafiti mkubwa sana wa kahawa, Mheshimiwa Rais, Ivory Coast, wa kuunganisha Robusta na Arabica. Nitashukuru sana ukifuatilia hayo. Mheshimiwa Rais, kwa kujua kwamba ana vituo vingi vya nchi 16, tunakamilisha andiko kuja kwako kupunguza baadhi ya vituo anavyovisimamia kuvihamishia kwa balozi wa Algeria. Lakini kwa sasa una nchi 16, nchi zinazozungumza Kifaransa na zinazozungumza Kiingereza, lakini Nigeria yenyewe, Ivory Coast ni nchi ambazo tungependa Mheshimiwa Rais sasa hizi tuimarishe mahusiano na kubadilishana uzoefu katika kilimo na hasa zao la korosho. Mheshimiwa Rais, najua yako majukumu mengine tena mchana wa leo wa kupokea hati za mabalozi, nisichukue muda wako mwingi. Nirudie tena kukushukuru sana kwa kutuongezea mabalozi wa kwenda kuhudumu katika nchi mbalimbali. Nami niwatakie kila la heri katika utumishi wenu, mkijua nyinyi mnakwenda kule kuwa wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Sihitaji kuambia mengi zaidi, na imani mtaifanya kazi mliopewa kwa moyo na nguvu zenu na akili zenu zote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa salamu zako kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, ratiba yetu inayofuata ni picha za kumbukumbu, lakini kama una jambo ungependa kulizungumza kwa waheshimiwa mabalozi uliowateua, Ama kwa Watanzania ambao wanasikiliza na kufuatilia tukio hili, ninayo heshima kukukaribisha, na kama sivyo basi tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata ya kupiga picha za kumbukumbu pale nje.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Nsekela, Kamishna wa Maadili, Naibu Waziri na makatibu wakuu waliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi wapya mlio hapa leo. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri, lakini na mimi niwapongeze kwamba mnakwenda kufanya majukumu haya na mkayafanye kweli kweli kwa faida ya taifa letu. Kila nchi hapa ina umuhimu wake. Mheshimiwa Waziri ameeleza Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe zote ni wanachama wa SADC, na mnafahamu mikakati ambayo tulionayo sisi ndani ya SADC katika kujenga maendeleo na uchumi wa kisasa. Kasimamieni uchumi, kasimamieni taifa, kahakikisheni mnatengeneza employment ya Watanzania katika nchi mnazoziwakilisha. Ninajua mkienda kusimama vizuri mtakwenda kufanya mazuri. Nigeria hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawatakia mafanikio mema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mungu ndio kila kitu, na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Aidha, kwa wote, ninajua siku za nyuma pamekuwa na tabia watu wakishateuliwa ubalozi atakaa tena siku anazunguka maofisi, anakuja kuaga kwa rais, anakwenda kwa makamu wa rais, anaenda kwa waziri mkuu, anaenda kwa waziri wa mambo ya nje, mwisho ataenda mpaka kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wengine wanaenda nafikiri mpaka kwa wakurugenzi na wakuu wa mikoa. Mmeshateuliwa, ninyi ni mabalozi. Nitaomba zile barua zao ziletwe mapema, waziri wa mambo ya nje, ili ikiwezekana ndani ya wiki moja wiki mbili muwe mmeshaenda kwenye nchi hizo ambazo mnatuwakilisha. Tunataka unapoteuliwa kuchapa kazi, na hii ndio maana ya hapa kazi tu. Na mimi nina uhakika mtaweza tu, mtaweza tu sana. Na nchi tulizowapeleka wote ninyi wane ni nchi ambazo ni very potential katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nendeni mkiamini kwamba mnawakilisha taifa na taifa lenye mwelekeo mpya katika maendeleo ya watu wake. Kwa hiyo mimi nawapongeza na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata. Picha za kumbukumbu zitapigwa katika lango tuliloingilia nje, na nitaomba waheshimiwa mabalozi baada ya kupewa mkono wa salamu na Mheshimiwa Rais tuwahi mara moja kwenye sehemu ya kupigia picha, kwa sababu picha yetu ya kwanza itawahusisha nyie na Mheshimiwa Rais, na baadaye tutaendelea picha za kuwahusisha waheshimiwa viongozi wengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na viongozi wa wizara husika. Halikadhalika wanafamilia, naomba nanyi muwe jirani na eneo la kupigia picha ili picha zenu zikiitwa basi mara moja mfike sehemu ya kupigia picha. Asante sana. Mheshimiwa Rais amemaliza kuwapa mkono. Naomba sasa viongozi wote twende sehemu ya kupigia picha kwa kuwa yeye tayari yupo tayari katika eneo la tukio. Tafadhali naomba tuelekee sehemu ya kupigia picha, na mlango tulioingilia ndio tutakaotumia kwenda sehemu ya kupigia picha. Tafadhali.
Na mtazamaji wa TBC1, ilikuwa ni hafla ya kuwaapisha mabalozi wanne ambao wanaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mataifa mbalimbali. Ni Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi ambaye anaenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, lakini Dr. Modestus Francis Kipilimba ambaye atakuwa balozi ama anakuwa balozi wa Tanzania nchini Namibia. Mwingine ni Profesa Emmanuel David Mwaluko Mbena ambaye yeye ni balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, pamoja na Dr. Benson Alfred Bana ambaye yeye ni balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Na wote hawa wameapishwa hii leo pale Ikulu jijini Dar es Salaam muda mchache tu ambao umemalizika hivi punde, na Rais Dr. John Magufuli ndo alikuwa anawaapisha, na alipokuwa anazungumza kuwaaga ama kuwatakia kila la heri kwenye kazi zao baada ya kuapisha hii leo, Rais Magufuli amewataka mabalozi hao kutambua kwamba mataifa ambayo wamepelekwa ni ya kimkakati katika kuhakikisha Tanzania inafikia maendeleo ambayo inayataka. Lakini pia amesema kwa mfano kwa mataifa ya Namibia, Afrika Kusini na Zimbabwe ambayo yapo kwenye jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC, ni nchi ambazo zina mashirikiano muda mrefu, kwa hivyo waende kutafuta fursa za ajira kwa Watanzania kwenye mataifa hayo. Lakini pia kabla ya Rais Magufuli kuzungumza, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ambaye naye alikuwa na ujumbe kwa mabalozi hao ambao wameapishwa hii leo, kubwa zaidi ikiwa ni kuwataka pia kutumia fursa hiyo kuhakikisha mikakati ambayo imewekwa na taifa inafanikiwa kupitia uwakilishi wao kwenye mataifa ambayo wanakwenda. Basi kwa ufupi ni hayo tu ambayo yamejiri pale kwenye Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, na tunahitimisha hivyo matangazo hayo ya moja kwa moja ya kuwapisha mabalozi hao, na tutakutana tena wakati mwingine panapo majaliwa. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vya TBC1 ambavyo vitaendelea hivi punde hapa. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya wote ambao wamekuletea matangazo haya.